Eke marauga Mwende na adabu kwanza pia. Hii ni mbogi ya Narumoru tu Kiserian 126, mahali panaitwa University Way. Kwa mwenye anaongea aitwa Josela. Tumeona tuungane tukue kama vijana hapa university. Hii gari zinakimbia sana, kwa hivyo tungeomba mkubwa wetu Kaoyo ama Sunguya, moja wao akiweza fika hapa tunaweza furahi sana. Juu wasee wa Nduthi hawana amani, hawana amani kabisa. Juzi tumegongewa mtu hapa, tumenyamaza, hatujui ni wapi ama nini tutafanya. Asubuhi ya leo tukaamkia kuweka bumps na tunaona ni poa nao, lakini tunajua itawafikia.
Mtu anagongwa hapa na pikipiki na gari, hata ukijaribu watu wa magari wanapita tu, hata kumchukua wamhurumie wapeleke hosi hawawezi chukua. Sasa tunaomba hizi mbambu hata ziwekwe mingi kuliko hata hizi.
Serikali tuangalie bana.
Ziwekwe mingi na serikali iangalie watu wa nduthi bwana. Halafu nataka nisalimie Mathege Shagi.
Serikali
Habari zenu, nimemsalimia niko Kajiado.
Sasa watu wa Nduthi na watusi hawana chao.
Na hii ni Inooro. Haya, mimi niko kwa TV sasa na ninaingilia bambu ziwekwe kuangalia maslahi ya watu wa pikipiki. Njoo tungekuwa na wengi lakini wamevunja vunjwa. Sasa mbambu ziwekwe sababu magari haitambui pikipiki.
Ndio.
Ina overtake na inaona mtu wa pikipiki yako hapa. Na ako laini yake anagongwa na anapotelea. Kwa hivyo mbambu tuwekewe na tuongezewe.
Kwa majina naitwa Patricia Muthoni na mimi nasimamia hapa University Way mambo ya nyumba kumi. Tunaomba tusaidiwe mambo ya hii barabara yetu hapa ya kwenda Isinya kwa sababu kuna shida ya bumps. Kila siku accident inafanyika hapa University Way. Tunaomba sana serikali waangalie hii mambo ya hii barabara kwa sababu saa hii sisi ndio tunajiwekea hiyo mabumps, na tukiweka watu wa lori wengine wanakuja wanatutuzi watu wa gari. Ndio sasa tunataka mtusaidie serikali yenyewe, mkuje mtuwekee bumps na mtutengenezee hii barabara iwe nzuri. Mlituwekea barabara lakini bumps hamjatuwekea. Hiyo ndio tunaomba hapa University Way, tuko na watoto wengi na hapa kuna jam sana. Ndio tunaomba hiyo usaidizi, mtusaidie.
Hapa lazima tuangalie juu hii njia ya kuingia na hii ya kwenda hivi. Na hapa accident inakujaga kila saa kila saa. Na kila saa wakina mama na complain juu ya watoto wao wanaumia, wanaumia. Sasa lazima tuweke hiyo bump. Hiyo bump iko sawa.
Venye tunaweza saidika ni tukasaidika tukapata kazi. Juu huku hakuna kazi, ndio maana hata tunaamka hapa hivi watu wanakufa tu hapa kwa barabara, ndio
Bana, hii barabara ni mbaya sana.
Mwambie kwanza mbogi ya Nduthi, mbogi ya Nduthi kwanza.
Watu wa nduthi wanaumia sana.
Sura moja tupite kwa media. Ni nini?
Watu wa nduthi wanaumia sana barabara ikiwa bila bump.
Pia akatusikia anaweza tuwekea bumps kwa barabara.
So, oya.
Watu wakipita wanasema tusiweke bumps kubwa kwa ajili mchina ameshindwa kutuwekea, tukaona tuchukue hiyo chapter tujiwekee, na tunaona ni poa, juu hatuvunji sheria, hatuvunji sheria, tunafanya venye inafaa. Kwa hivyo tunaweza furahi sana wakiweza tuwekea bumps kutoka Picnic, Dam Road, Narumoru na University na Gategi.
Mpaka na Rumoru. Na Gategi.
Hatukue kama mbogi ya Nduthi, haturudi chupa, tunaendelea kuziweka. Tunaendelea kuziweka.